إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم، طبعا tunaendelea na barnamaji yetu hii ya durusu hizi za alhalaqati baada salati al-maghribi ila salati al-isha katika Masjid al-Irshadi mtaa wa Morogoro, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Na kwa mujibu wa ratiba zetu, siku ya Jumamosi kama ya leo tunasoma kitabu kinaitwa Ash-Shamailu al-Muhammadiyya. Kitabu hiki kimetungwa na al-Imam At-Tirmidhi rahimahullah. Darasa la mwisho ambalo tulilifunga ilikuwa ni mwezi pili Shaaban, sawa na tarehe 1 Februari mwaka 2025 miladia. Kwa hivyo leo tunalifungua tena kwa kitabu hichi, kwa takriban imepita kama miezi mitatu. Tulikuwa tuko katika mapumziko hayo, na kumbukumbu zangu zinanambia tulisimamia au tulimaliza mlango unaosema babu majaa fi dhikri khatami nabii khatami rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale wenye vitabu watakubaliana nami, babu majaa fi dhikri khatamu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mlango unazungumzia habari ya pete, ilikuwaje pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mlango huu walilahi alhamdu tulimaliza, na hadithi ya mwisho kabisa ilikuwa ni hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma qal ittakhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatama min waraqin, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeneza pete kutokana na material ya fedha. Fakana fi yadihi, pete hii ikawa mkononi mwake, yani katika kidole chake. Thumma kana, kisha ikawa fi yadi Abi Bakar, mkononi mwa Abu Bakar Siddiq, yani baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam pete hii akawa anayo Abu Bakar Siddiq. Wa yadin Umar, na vile vile baada ya kuondoka Abu Bakari akawa anayo Umar radhiallahu anhu. Thumma kana fi yadi Uthman, kisha baadaye pete hii ikawa mikononi mwa nani? Mwa Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Hatta waqa, yani mwisho wa pete hii ikawa imetumbukia, waqa, imetumbukia fi bi'ri Aris, katika kisima kinaitwa Bi'r Aris. Kisima hichi ni kisima ambacho kwa mujibu wa tarehe ni kilikuwa katika bustani, yani bi'ru hadiqa qaribatun min Masjid Quba, ilikuwa iko karibu na msikiti wa Quba katika shamba kubwa. Sasa ndani ya shamba lile kulikuwa kuna kisima hiki ambacho kinaitwa Bi'ri Aris. Kwa nini ikapewa jina hili? Unasema wanusiba ila rajulin min alyahudi ismuhu Aris, kwamba imeitwa kisima cha Aris kwa sababu imenasibishwa na bwana mmoja wa Kiyahudi alikuwa jina lake anaitwa Aris.
Kwa hiyo kisima kile kikapewa jina la Bi'ru Aris. Kwa hiyo pete hii ikatumbukia katika kisima hicho, na nakshuhu ilikuwa imenakishiwa Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo hii ni hadithi ya mwisho katika mlango huo, babu ma jaa fi dhikri khatami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo biidhnillahi tutaondokea katika mlango mpya hapo kwa wale wenye vitabu, kama alivyoandika Imam Tirmidhi katika kitabu chake hichi Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, babu ma jaa fi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Mlango huu unazungumzia yale yote yaliyokuja, maja yaliyopokelewa katika hadithi, fi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa yatakhattamu, alikuwa akivaa pete. Kana alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu, akilikuwa akivaa pete fi yaminihi, katika mkono wake wa kulia. Babu, mlango, majaa, utobainisha yale yote yaliyozungumzwa na kusimuliwa yaliyokuja, fi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakika kana alikuwa yatakhattamu, akivaa pete fi yaminihi, katika mkono wake wa kulia. Kwa hii ndiyo mlango huu utakuwa una duru, unazunguka katika hali hii. Na taban mlango huu utatupa faida nyingi. Kwa nini? Kwa sababu tutapata uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka jambo la kuvaa pete. Kuna watu wengi wana ile hali ima ya kuiga, kaona watu wavaa pete na yeye avaa pete. Sasa uvaaji wa pete, kumbe tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa pete vipi? Kwa hivyo sisi itabidi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uvaaji huo wa pete. Tutapata faida nyingi katika mlango huu, masala ya uvaaji wa pete. Utakuta kuna watu, sio kama mshaye kuwashuhudia, mkono wa kulia labda vidole viwili tu havina pete, kidole cha gumba na kidole cha mwisho, kwa vidole vitatu vyote hivi pete, na mkono wa kushoto vile vile kuna pete. Kwa hivyo kajaza mikono wa kulia na kushoto mapete tu, mapete yenye rangi tofauti, hii rangi ya bahari, hii rangi ya kijani, hii kijani kibichi, hii rangi si ya nini, hii rangi ya nini. Muislamu huyo. Sasa mlango huu utatupa mwelekeo, tuvae vipi pete. Wengine wavaa pete kwa sababu ya mambo haya ya love story, kavaa pete kwa sababu ya baby, kamvalisha. Sasa tutapata maelezo mazuri, hata wapenzi nao je, watavaa pete vipi? Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa yalbasu, akivaa khatamahu, pete yake, fi yaminihi, katika mkono wake wa kulia. An Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib anasema, kana alikuwa yalbasu khatamahu, alikuwa akivaa pete yake mtume sallallahu alaihi wasallam, fi yaminihi, katika mkono wake wa kulia, fi yaminihi, katika mkono wake wa kulia. Hadithi hii ni hadithi ambayo sahihun, amesahihisha al-allama al-sheikh al-muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah katika kitabu kama hiki ameita Mukhtasar ash-Shama'il al-Muhammadiyya, akasema kwamba hadithi hii ni sahihun. Hadithi inayofuatia mbele, ambayo hadithi nambari 2 katika mlango huu, ni ingaje mbele hapo kuna maelezo ya kimustalah ambayo hatutoyazingatia sana. Kuna maelezo ambayo ameandika Imam Tirmidhi kwamba hadithi nyingine an Sharik bin Abdullah bin Abi Namir Nahuhu, yani kuna riwaya nyingine kutoka kwa Sharik bin Abdullah bin Abi Namir nahuhu, hadithi kama hii, yani exactly kama hii, the similar. Yani mambo ya mustalah. Naam, hadithi nambari 2, an Hammad bin Salama qal, kutoka kwa Hammad bin Salama amesema, raaitu ibn Abi Rafi', nimemuona Ibn Abi Rafi'. Raaitu, nimemuona Ibn Abi Rafi' yatakhattama, akivaa pete, fi yaminihi, katika mkono wake wa kulia. An Hammad bin Salamata, kutoka kwa Hammad bin Salama qala, anasema raaitu ibn Abi Rafi, nimemuona kwa jicho langu. Nani huyu Ibn Abi Rafi? Yatakhattam, yani akivaa pete, nimemuona akivaa pete fi yaminihi, katika mkono wake wa kulia. Fasaltuhu an dhalik, nikamuuliza kuhusu hilo. Lipi? Kwamba mbona umevaa pete mkono wa kulia? Fasaltuhu, anasema Hammad bin Salama, nikamuuliza huyu Ibn Abi Rafi an dhalika, kuhusu habari hiyo kwamba mbona nakuona umevaa pete katika mkono wako wa kulia. Faqal, akasema huyu Ibn Abi Rafi, raaitu, nimemuona Abdullah bin Jaafar yatakhattamu fi yaminihi, akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Faqal, akasema raaitu Abdullah, nimemuona Abdullah. Abdullah gani? Abdullah bin Jaafar. Yeye Abdullah bin Jaafar nimemuona yatakhattamu fi yamini, kwamba nimemuona akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Waqal, na akasema Abdullah bin Jaafar, kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akivaa pete mkono wake wa kulia. Na ndio maana mie Abdullah bin Jaafar navaa pete, umeniona navaa pete mkono wangu wa kulia. Waqala Abdullah bin Umar bin Jaafar, akasema Abdullah bin Jaafar, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi, akivaa pete katika mkono wake wa kulia. An Hammad bin Salama qal, kutoka kwa Hammad bin Salama amesema raaitu ibn Abi Rafi, nimemuona Ibn Abi Rafi yatakhattamu fi yaminihi, akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Fasaltuhu an dhalika, nikamuuliza kuhusu habari hiyo. Faqal, akasema Ibn Abi Rafi, raaitu Abdullah, nimemuona Abdullah bin Jaafar yatakhattamu fi yaminihi, akivaa pete mkono wake wa kulia. Waqala Abdullah bin Jaafar, akasema Abdullah bin Jaafar, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi, akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Hadithi hii ni hadithun sahihun, kama vile ambavyo alivyokuwa ameisahihisha Al-Albani rahimahullah katika Mukhtasar Ash-Shamail al-Muhammadiyya, akasema kwamba hadithi hii ni hadithun sahihun. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele nambari 3, an Abdullah bin Jaafar, kutoka kwa Abdullah bin Jaafar, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi, alikuwa akivaa pete mkono wake wa kulia. Kwa nafsi al-kalam, hadithi ya mwanzo na hadithi hii ya pili maneno ndio yale yale, lakini imekuja katika sanadi tofauti. Kwa hiyo angalia hadithi ya mwanzo kabla ya hii, waqala Abdullah bin Jaafar kana Rasulullah sallam yatakhattamu fi yamini, na hadithi hii inasema hivyo hivyo ya kwamba an Abdullah bin Jaafar radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yatakhattamu, alikuwa akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Hadithi hii ni sahihun kama alivyosahihisha Al-Albani rahimahullahu katika Mukhtasar Shamail al-Muhammadiyya. Ingawaje Al-Albani rahimahullahu hadithi hii ya mwanzo na hii ya pili yeye yote akaifanya kwamba ni hadithi moja, ndio maana akasema muktasar, yani amekuja mambo mengi akawa Ameyafupisha fupisha ili isiwe ni hadithi kwa maana isiwe ni kitabu kikubwa. Naam. Hadithi inayofuatia mbele hapo ni an Jabir bin Abdullah, kutoka kwa Jabir bin Abdullah. Kwa hiyo sasa huyu ni Jabir wa mwanzo, yule ni Abdullah bin Jaafar. An Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Tunapata riwaya ya Jabir bin Abdullah. Mwanzo tumepata riwaya nani? Ya Abdullah bin Jaafar, lakini maneno ndio yale yale kwamba ana nabii sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa yatakhattamu, bimaana alikuwa akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Al-Albani rahimahullahu ameisahihisha hadithi hii katika Mukhtasar Ash-Shamail al-Muhammadiyya na akasema kwamba ni hadithun sahihun, ni hadithi ambayo ni sahihi. Ingawaje katika mambo ya kimustalah katika sanadi hii ya hadithi ya Jabir ibn Abdullah ndani yake fihi maqal katika sanadi, yani ile chain of narrators, watu wa hadithi wakasema kwamba hapana, hadithi kidogo wapokezi wake kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo Al-Albani akasema sawa, sanadi yake ni dhaifu, lakini kitu ambacho kilichokuja ikawa usahihi ni kwamba ni ile matini yake. Matini, tukisema matini ni haya maneno yanayosema kwamba ana nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Maneno haya yamekuja yakapokelewa katika riwaya mbili tofauti ya Jabir bin Abdullah na Abdullah bin Jaafar. Maneno yale yale yakapokelewa katika riwaya hii, yaonesha kwamba ni itakuwa ni hadithi sahihun kama vile ambavyo alivyosahihisha Al-Albani rahimahullahu katika Mukhtasar Ash-Shamail al-Muhammadiyya. Naam. Hadithi inayofuatia hapo mbele ni kutoka kwa Muhammad bin Ishaq an Salt bin Abdullah qala, amesema kana Ibn Abbas, alikuwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma yatakhattamu, akivaa pete fi yaminihi, katika mkono wake wa kulia, wala ikhaluhu, ikhaluhu yani kufikiria, yani kama mtu anafanya imagination, wala simfikiri au simdhani. Anasema kwamba wala ikhaluhu, wala simdhani huyu Ibn Abbas, illa qala, isipokuwa alikuwa akisema kana Rasulullah sallam yatakhattamu fi yaminihi, alikuwa Mtume sallam akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Kutoka kwa Muhammad ibn Ishaq an Salt ibn Abdullah, kutoka kwa Salt ibn Abdullah qala, amesema kana, alikuwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Ibn Abbas alikuwa na nini? Yatakhattamu, alikuwa akivaa pete fi yaminihi, katika mkono wake wa kulia. Sasa huyu nani? Salt bin Abdullah anasema hivi, anasema wala ikhaluhu, wala mimi simdhani huyu Abdullah bin Abbas, wala ikhaluhu, wala simdhani illa, isipokuwa qala, alikuwa akisema hivi Abdullah bin Abbas, akisemaje? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu fi yamini, akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Kwa hiyo hadithi hii vile vile ni hadithun sahihun, amesahihisha vile vile Al-Albani rahimahullahu katika Mukhtasar Shamail Muhammadiyya, lakini yeye akaipa daraja ya hasan, akasema ni hasan kwa wale watu wa mustalahul hadith. Ikisema hadithi hasan wanaelewa nini maana yake. Ikisema hadithi hii sahihun, sahihu li ghairihi, hadithi hii kama. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa Kiswahili tunasema ni sahihi, ni hasanun, kwa maana iko katika daraja ya hasan, lakini kwa maana ni sahihi. Hadithi inayofuatia hapo mbele ni hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma, an Ibn Umar radhiallahu anhuma Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ittakhadha khataman min fidda. Ittakhadha bimaana alitengeneza au alijifanyia au alitengezesha pete min fidda, ya material ya fedha. Alitengenezesha au alichukua, alifanya pete min fidda ambayo imetengenezwa kwa material, yani madini ya fedha. Wajaala fassahu, na Mtume saw salam jaala, yani akaelekeza fassa. Nini maana fassa? Fassa kwa wale ambao mwanzo walikuwa pamoja nami katika kitabu hiki, ikumbuke ya kwamba tulianza mlango unaozungumzia mambo ya pete, babu majaa fi dhikri khatam Rasul sallam. Hadithi ya mwanzo kwa wale wenye vitabu tunaweza tukarudi. An Anas bin Malik radhiallahu anhu qal kana khatamu nabii, ilikuwa pete ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam min waraq. Waraq bimaana ya fidda. Wa kana fassuhu, fassuhu, na ilikuwa sasa neno hii fassu kwa Kiswahili tunasema ni kito chake, habashiyan, bimaana kwamba kilikuwa material yake yanatoka uhabasheni, au imekuja almuradu bihi ma yunkashu alayhi, ni ile sehemu ambayo inonakishiwa juu yake inaitwa fas. Tuchukulie mtu kavaa pete ya kawaida, ring, unasema ring, alafu kuna mwingine kavaa pete hapa juu kuna maandishi maandishi, au kama tulivyosema mwanzo kuna rangi ya buluu, si kuna nini. Sasa kile kijisehemu kile cha duara au chenginecho, ile sasa ndio inaitwa fas, tunasema kito cha pete. Kwa hiyo anasema katika riwaya tunasoma leo, anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeza pete min fidda, ya fedha, wajaala fassahu, na akawa ameielekeza ile kito chake kile, si wanahitaji kwa Kiswahili kile kitu ambacho kinabeba labda rangi au jina limeandikwa pale, inaitwa kito. Wajaala fassahu, akawa ameelekeza kito chake hicho kito cha hiyo pete, mimma yali kaffahu, ni upande ambao wa matumbo ya kiganja chake. Kusema hichi kiganja, kwa hii tutasema dhahri kaf, ni sehemu ambayo ya juu ya kiganja au kusema mgongo, na huku hii sasa batni kaf ni tumbo la kiganja. Kwa hiyo Bwana Mtume SAW salam ile pete yake, kile kito ambacho kimenakishiwa Muhammad Rasulullah, akawa amekielekeza upande wa matumbo wa kiganja, au tutasema ndani na sio juu ya kiganja. Hii ndio maana wajaala fassahu, akawa amekielekeza kito chake pete hiyo, mimma yali kaffahu, yani upande wa matumbo yani kwa ndani. Imekuja riwaya nyingine katika Sahih Muslim, imekuja sa mimma yali batini kaffahu. Katika Sahih Muslim imekuja sarih kwamba upande wa ndani wa kiganja chake, upande wa ndani, bi maana upande huu wa ndani wa kiganja chake ndiyo ile kito kimeelekezwa kule. Wanakasha fihi, na katika pete hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alinakish, kunakish kwa maana ikawa ameidecorate, naksh, akawa ameidecorate pete hiyo ndani yake Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Ina maana katika kile kito cha pete ndani yake yameandikwa maneno Muhammadun Rasulullah, na tuliona katika mlango huo uliopita maneno haya yalikuwa yameandikwa kivipi kwa wale ambao walikuwa wamehudhuria.
Katika riwaya ambayo tulisoma kwamba yale maneno yakawa yameandikwa kwa mstari, yani kwa maana neno moja baada ya moja, Muhammad Rasulullah, kama maneno matatu. Cha msingi ni kwamba wanakashafihi Bwana Mtume sala salam akawa ameiandikisha pete ile katika kile kito Muhammadun Rasulullah, yani Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wanaha, na akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yankusha ahadun, yoyote asinakishi, yani asije akaiandika, asije akaifanyia decoration. Wanaha, na akakataza Mtume salam an yunqasha ahadun, yoyote ahadun, asije akaiandika pete yake hiyo alaihi, yani mtu atengeza pete kwa sonara akawa ameandika alaihi, mumana alaihi, alaihi kwa maana mfano kama alivyonakishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana mtu anaweza akaenda kwa sonara akamwambia basi hicho niandikie hapo juu Muhammad Rasulullah. Sonara anatekeleza maagizo yake, yeye anataka pesa tu. Kweli anaandika pale juu ya kitu kile Muhammadun Rasulullah. Kwa na wewe unakwenda unaivaa mitaani Muhammad. Sasa Bwana Mtume amekataza hilo. Mtu akajifanya mbwembwe anajua zaidi, ati anampenda Mtume sana, kwa hivyo mpaka na yeye akaenda akatengezesha pete ikawa ina jina la Muhammad Rasulullah. Wanaha, Bwana Mtume akakataza an yunqasha ahadu, yoyote asije akainakishi pete yake mtu alaihi, yani mfano wa vile ambavyo alivyokuwa ameinakishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alladhi, na hii ndiyo ile pete ambayo sakata, iliyotumbukia min Muaiqibin fi bi'ri Arisi, yani kwa maana huyu bwana anaitwa Muaiqibi. Muaiqibi inasemekana kwamba yeye ndo ilomdondoka ile pete, alikuwa hatujui, labda ameishika, labda na nini, iko pembezoni mwa kisima ikampuruchuka ika. Kwa hapa anasema wakana wa huwa alladhi, na hiyo ndiyo ile pete ambayo sakata min Muaiqibin, ya maana iliyomdondoka bwana Muaiqibi au iliyomponyoka bwana Muaiqib fi bi'ri Arisi, katika kisima kile ambacho kilikuwa katika shamba kubwa karibu na Masjidi Quba, na shamba hili lilikuwa na la Myahudi ambayo anaitwa Aris. Kwa hivyo kisima kikanasibishwa kwamba jina la Bi'ru Arisi. Hadithi hii ni sahihun, amesahihisha Al-Albani rahimahullahu katika Mukhtasar Shamail al-Muhammadiyya, akasema kwamba ni hadithi iliyokuwa ni sahihun. An Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ittakhadha khataman min fidda, alitengeneza pete ya fedha, wajaala fassahu, na akaielekeza kile kito chake, mimma yali kaffahu, upande wa matumbo, yani kwa ndani kwa kingaja chake. Wanakasha fihi, akainakish Bwana Mtume, kwa maana akaiandika pete hiyo ndani yake maneno Muhammadun Rasulullah. Wanaha, lakini akakataza an yankusha ahadun, yoyote asije akaiandika pete yake alaihi, yani mfano wa maneno hayo ya Muhammad Rasulullah. Wa huwa alladhi, na hii ndiyo ile pete ambayo sakata an Muaiqibi, yani iliyomponyoka au iliyomdondoka nani huyu bwana anaitwa Muaiqib, na pete ile ikaingia katika kisima hichi kinaitwa Bi'ru Arisun.